Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika kipindi hiki ambacho cha neno la uzima. Jina langu ninaitwa Apostle Mathew George Kihiyo wa Kanisa la Uzima wa Milele kwa Mataifa Yote. Siku ya leo nimekuja na ujumbe unaosema jinsi ya kupata ushindi unapokuwa umeumizwa moyo. Ujumbe wangu ni huo siku ya leo. Kuna mambo ambayo katika maisha yetu yanatokea na mara nyingi yanakuwa katika hali tofauti na vile tunavyotarajia, tofauti na mioyo yetu inavyotamani kuwa, na hivyo yanaenda moja kwa moja kuumiza ile ambayo ni mioyo yetu. Lakini Mungu ametufunulia kwa neno lake njia ambazo tunaweza kuzitumia zikatupa ushindi dhidi ya maumivu ya moyo au dhidi ya mateso yanayoenda moja kwa moja katika nafsi zetu. Nataka nikuambia kwamba mtu ambaye anapita kwenye mateso ya moyo au katika maumivu ya moyo, yako mambo mengi yanaweza kutokea katika maisha yake. Mtu huyu maisha yake yanaweza kuharibika, yanaweza kuwa si salama, kwa sababu yako maumivu ambayo anatembea nayo na yako maumivu yako ndani yake. Na mtu huyu pia anaweza kufika katika hatua kabisa ya kuruhusu hata kifo katika maisha yake. Maumivu ya moyo au matatizo yanayoenda kwenye nafsi kwa kutesa nafsi, mara nyingi yanaweza kupelekea kifo cha kiroho, lakini pia yanaweza kupelekea kifo cha kimwili. Ninaamini ya kwamba ndugu mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, kupitia somo langu na ujumbe wangu huu siku ya leo, unaweza ukapata njia ya awali kabisa ya kufanya unapokuwa katika hali za maumivu ya moyo au katika hali za kuvunjika moyo wako. Twende tukaangalie katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Hapa kuna habari nzuri ambayo tunaweza tukajifunza kwa wana wa Israeli. Tunafahamu ya kwamba wana wa Israeli walikuwa utumwani kule Misri. Kule walipitia mambo mazito na magumu sana. Kule utumwani waliteswa, walipigwa. Mazingira ya nje ya maumivu yalipelekea mioyo yao kuumia. Mungu anakutana na Musa, anamwelezea Musa ya kwamba nenda kawatoe wana wa Israeli utumwani Misri. Musa anaenda kuzungumza nao, lakini kuna jambo lilitokea hapa linaweza likawa ni somo kubwa katikati yetu. Twende tukasome katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Wana wa Israeli walipita katika hali ngumu, mazingira ya nje yalikuwa magumu sana. Hivyo kupitia yale matukio uchungu uliingia moyoni. Musa anaenda kuwaeleza kwa habari ambayo Mungu amemwagiza ya kuwatoa utumwani kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawakuweza kumsikia Musa wala hawakuweza kumsikiliza. Si kwamba walikuwa ni wakaidi au hawataki, lakini kuna kitu ambacho kilichosababisha washindwe kumwelewa Musa na kumsikia Musa. Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu ya uchungu moyoni na utumwa mgumu. Katika maisha ya mwanadamu, anapopita katika hali ya uchungu, anapokuwa na uchungu ndani ya moyo, au anapopita kwenye mateso ambayo yanaweza kuwa kwa muda mrefu sana, wakati mwingine ni vigumu sana kuelewa mambo ya faida au kumsikia Mungu. Unapopita katika uchungu, unapopita katika mambo mazito, mawazo yako, akili zako zitakuwa zikiendelea kufeel, kufikiria, kuhisi yale maumivu yanayotembea ndani. Hivyo ni vigumu sana kuelewa au kusikia sauti ya Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Hawakuelewa Musa alichokuwa amesema, wala hawakuelewa ujumbe wa Musa kwa sababu ya uchungu na utumwa mgumu waliokuwa wakipitia. Na tunaona ya kwamba wana wa Israeli kwa maumivu yao ilikuwa ni ngumu sana kumwelewa Musa ya kwamba tunatakiwa kutoka katika nchi hii ya utumwa kwenda katika nchi ya ahadi, kwa sababu hisia zao tayari zilikuwa ziko katika hali ngumu, na yale maumivu waliokuwa wakipitia waliona ni kana kwamba ni jambo ambalo ni gumu sana, aliwezekani. Sasa nataka nikwambie hapa, wana wa Israeli, Biblia inatuonyesha tayari walishaingia kwenye ugonjwa wa nafsi. Ugonjwa wa nafsi unajulikana kama kuvunjika moyo au kuteseka kwa nafsi. Kwa hiyo hapa wana wa Israeli tunaona kwamba tayari walikuwa wameshaingia katika ugonjwa wa nafsi. Nafsi zao zilikuwa ziko katika mateso na mioyo yao ilikuwa imeshavunjika. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kumwelewa Musa au kumsikiliza Musa katika kile ambacho alichokuwa akikisema. Katika kitabu cha Isaya 61 mstari ule wa kwanza, Biblia inatufafanulia zaidi juu ya maana halisi ya ugonjwa wa nafsi. Biblia inasema hivi: Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Biblia hapa inazungumza ya kwamba amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Mara nyingi katika Biblia tunaona ya kwamba unapozungumziwa moyo ni sawasawa na inavyozungumziwa nafsi. Kwa hiyo anaelezea Roho wa Bwana yuko juu yake kwa ajili ya kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo mara nyingi ugonjwa wa nafsi unatambulika kama vile kuvunjika moyo. Lakini ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18 utaona anarudia vile vile ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, lakini hapo mbele anasema ya kwamba kuwaacha huru walioteswa. Kwa hiyo ugonjwa wa nafsi unatambulika kama kuteswa au kuvunjika moyo. Kwa hiyo mtu aliyevunjika moyo tayari ameshaingia kwenye maradhi au katika ugonjwa wa nafsi. Na nataka nikwambie, tunapozungumza kuhusu uponyaji, hatuwezi tukazungumza kuhusu uponyaji tukaacha kushughulikia ugonjwa wa nafsi. Mara nyingi matatizo ya magonjwa yanayotukumba katika miili yetu mara nyingi yanatokana na nafsi zetu kuingia katika ugonjwa. Nitakuja kukueleza hapo mbele kidogo. Tunaona kwamba wana wa Israeli hawakuweza kumsikiliza Musa kwa sababu ya kuvunjika moyo na kuteswa. Hata ule ujumbe wa Mungu ambao Musa aliwaletea hawakuweza kuelewa. Kwa mtu aliyoko katika hali hizi ngumu, kumwelewa Mungu ni vigumu sana mno. Mtu ambaye yuko katika hali ya kuvunjika moyo au yuko matesoni, nafsi yake ipo matesoni, ni vigumu sana kumwelewa Mungu au kuelewa njia ya faida ya kuweza kumtoa. Sasa nataka nikakuonyeshe jinsi anavyokuwa mtu aliyevunjika moyo au nafsi yake iliyokuwepo matesoni, jinsi anavyokuwa. Mtu aliyeumizwa sana na kuachiwa makovu ndani ya moyo anakuwa katika hali za tofauti tofauti katika maisha yake, kulingana na jeraha au majeraha aliyopata moyoni. Majeraha yale yanaweza kuanzisha mtindo fulani wa maisha yake, na majeraha yale pia yanaweza kumfanya kuwa katika hali ambayo anashindwa kabisa kuyafanyia kazi mambo ya faida na kusonga mbele, kwa sababu moyo wake umevunjika na yuko kwenye majeraha na nafsi yake pia iko matesoni. Mtu anaweza kupata vidonda vya moyo au anaweza kuvunjika moyo au anaweza kuwa na hali ya nafsi yake kuwa matesoni kutokana na kunyimwa haki yake. Yamkini kuna jambo kabisa alikuwa analiona hili ni haki yangu, lakini akanyimwa, hivyo likamuumiza sana moyo. Lakini pia anaweza kwa sababu ya kuonewa akawa katika hali za mateso katika nafsi, nafsi yake ikawa matesoni, ikisononeka.